Wameshashinda mechi tatu.
Kamanda, kuna mtu anaitwa Depu.
Depu. Yes.
Depu kiasi kiwango chake kimeshuka sana, sijajua, sijui ni injury, sijui ni apati hiyo nafasi.
No. Si, mimi sidhani kama kiwango chake kimeshuka.
Kabla sijakuokoa kumetokea nini ili nijue na kuokoaje, na huyo ndugu yako anaitwa nani ili
Nini ambacho kinaendelea kwa Depu? Hansi, mbona unatikisa kichwa? Unaumia?
Mimi nadhani Moalin amtendee haki.
mimi nijifanye kaka yenu. Unajua muda unaenda, bado nina wengi la usingizi.
Yes, mimi nadhani moja kati ya watu ambao watakuwa ni victims wa kuondoka kwa Pedro Gonçalves ni Depu, kwa sababu huyu alikuwa ni mchezaji ambaye anamfahamu.
Ananiambia si anaitwa nani pale, jina aliniambia na nikakariri jina. Haya, narudi upige haraka haraka ndani ya sekunde ngapi? Basi ghafla nikapiga simu.
Wametoka wote kwenye national team ya Angola, kwa hiyo alikuwa anajua jinsi ya kumtumia.
Ongea huyu hapo na shemeji yako. Nikamwambia shemeji, tafadhali naomba muachie huyo mtu akamwandae huyo mtu.
Nilichokiona kwenye mechi ya mwisho ile ya Yanga na Dodoma, ile aina ya sabu ambayo Mwalimu alifanya kumuingiza Depu dakika 87,
Mimi nafanya kazi huku naenda Singida kabisa. Kwa hiyo mtu awekwe stendi hadi haraka. Sasa naokoa mtu hapo.
Ile mbaya.
it convinced me kwamba
Jamaa unajua akaniambiaje?
88.
ni mchezaji ambaye hamfansi.
Ninaomba niende naye, yani nimbebe kwenye gari langu, niende nitawasubiri pale.
Unajua makocha kama binadamu, kuna mchezaji anakuwa yeye hamkubali na ana sababu za msingi kwa nini hamkubali.
Jamaa ananitajia mpaka na gari. Magari ya bei.
Maana yake kuna kwa mfano situation ya Simba ambayo Steve Barker jinsi anavyomtumia mwalimu, unaweza ukatengeneza argument ya kueleweka, even though mimi pia naamini kwamba Steve Barker hamrate mwalimu, lakini unaweza ukatengeneza argument kwamba bwana anavyomtumia anamtumia katika njia ambayo anaamini kwa kile mwalimu anachokiofa
Niende naye, nitamchukua huyo, nitampa dereva. Dereva wake atamleta huko tulipo kama ni Dodoma. Lakini yeye atabaki na huyo. Nikamwambia basi nawarudia. Aliponiambia tu hivyo, nikaziba simu.
Ah,
inaweza kuwa effective kwa dakika zile
Nikasema hiyo vita.
ukiona manyoya au hizo chichi
anazompa.
Tayari.
anazopata. Kicheche ashanyonya damu
Lakini kwa Depu ni
Sijui kinachoendelea.
mapema sana.
kiasi cha kupewa nafasi tu.
Kwa hiyo jamani mpunguze sana.
Mimi naamini akipewa nafasi anaweza.
Na juzi niliwaambia watu hapa.
Kamanda Jeff, tunakukata kidogo, tuna dakika moja tu Rich Kiza.
Hapo, yani mimi hiyo story nishaona nini kilitokea. Kwa uzoefu wangu yani nishajua hapo nini kilitokea.
Twende kwa
Kuna mtu alikuwa kashatumia vya watu hapo
Niombe kidogo Magunga.
Anataka kuondoka.
tunataka kwenda
hataki kuwajibika.
Before Magunga utampa muda wa kutosha.
Anataka kuondoka. Acheni hizo mambo.
hapana, tutakuwa na muda wa kutosha kwa sababu tunaingia kwenye World Cup
Ambao ni kosa la jinai.
Ndio.
special ambayo tunapewa nguvu kubwa na DStv na mechi zote
Mimi siungi mkono tabia kama hizo.
Otherwise na mimi na yule angekuwa na ulinzi wa K4S, nadhani wangemsaidia kumtoa vizuri, lakini mimi nilikuwa mbali,
104 104 kupitia ndani ya DStv tunakwenda kuangazia hizo mechi, lakini
Sana.
Nataka
pia ukiachana na
nisingeweza kumsaidia.
tuzungumzie Depu kiukweli.
Kwa wakati mwingine ukijua jambo fulani huwezi
Yaani hata sekunde 20
bwana tuna
kutekeleza, piga
kidogo yani.
dakika moja sana tuende kwa dakika moja tuende kwa Magunga, alafu nitakupa sekunde chache sana, yani muda wetu sio rafiki.
simu kupitia namba ambayo nataka kukutajia, ama ingia Instagram ya K4S Security
Sawa Juma, sawa.
Tayari DStv wananiita hapa.
Tanzania pale, wapigie simu waweze kukuletea ulinzi na itakusaidia, walinzi wataondoka na wewe vizuri.
Ulitaka kumuuliza swali Magunga kuhusiana na mechi ya leo. Magunga, kwa ufupi kabisa tunaingia sasa hivi kwenye World Cup special.
Lakini hii ya kwamba huko mwenyewe
Sasa swali la
Ndio uulize sasa na mwambie nilikuwa
lazima hizo bia za watu
Huyo jamaa kasomea China,
namtahadharisha kwamba atakianza kuongea ni sekunde chache.
by the way, nilikuwa niuliza swali kwa Chief Fred.
alikataa kuwa mwanga.
Na tushamwambia
Yule jamaa tutamuingiza kwenye kikao chetu.
Lakini kama unataka nimuulize kabisa na wewe binti anatakiwa awe anatembea basi hata na Tembo
Magunga. Ndio. Nafikiri
Kwa sababu
Visa card ya CRDB.
tupate tu prediction ya Okay.
unajua inawezekana wewe ndo
Kamanda.
Kwa huu muda sio?
umemponza yule binti kwa
Kamanda,
Magunga,
sababu naam.
mimi nataka nimshauri huyo binti.
mechi ni ngumu.
Yaani nataka awe yani unajua kwenye hizi issue anatikisa kichwa.
Unataka kusema kwa dakika chache kabisa. Ndio.
Tembea na pesa.
Nisizungumze lolote, nitazungumza baada ya mchezo.
Kama huwezi kutembea na pesa, tembea na pesa kwenye
Baada ya mchezo.
All right bwana, na wewe sasa
Tembo, yani kwenye
Tembo Visa
sekunde chache tu
Tembo Visa card yako.
ili pale wewe hata akiwa na kuhusiana na Depu ulitaka
Uchanje.
unachanja.
Sio unaenda mwenyewe kama moja.
kumzungumzia sekunde chache.
Mi niko disappointed na Moalin kwa sababu Depu ni
Mimi nakuelewa Rich unachokisema, lakini wakati mwingine unatakiwa ujiongeze.
Ndio.
Huyo dada mpaka akajiweka kwenye mazingira kama hayo, maana yake hela hana.
mchezaji mzuri sana kwenye ligi yetu. Always huwa anazungumza Depu aina yake ya uchezaji sio kama Dube.
Hela anayo kamanda, wewe hujajua tu wanawake wakati mwingine.
Depu sio center forward. Hutomuona kushoto kulia na kwenda
Inawezekana anayo.
Anayo.
kukota mipira.
Kikubwa awe na
He is a number 9, a fox in the box.
Wanajua, yani kwa sababu unajua, wewe ukitaka uamini mwanamke hela anayo, wewe ishiwa na hela.
Depu ndo huyu ambaye ameipatia Yanga alama nyingi mfululizo,
kweli. Kweli.
Utajua na hela.
Au mtelekeze hapo, utaona
anafunga sio mechi 5, mechi 6 mfululizo. Anachohitaji, mpe
Ndio utajua
anaondoka
nafasi kwenye
na yani hapa sasa hivi
hapo, ataenda.
box, mpe service, piga cross kwenye box the more unavyotaka, atakupa magoli.
kwa sababu anajua kabisa mimi si. Kwa hiyo tembea na Tembo Visa card.
Lakini unajaribu
Tembo Visa pale.
Issue kama hizi zinasolvika na wewe kama unajua kabisa ni mpenda vya bure, tembea basi hata na
kuangalia hii trend, Dube anapoteza nafasi nyingi sana kwa siku za hivi karibuni, and then unakwenda kumtia mshambuliaji wako
Unajua siku
asilimia 25 basi.
ambaye amekosti zaidi ya bilioni dakika 88.
hizi haya mambo hayana excuse. Unajua siku hizi mpaka watu wa nani hawa, watu wa bodaboda wanazo mashine za kulipa kadi.
Haileti maana. Na kuna kipindi Dube alikuwa anafanya vizuri baada ya kuhisi kwamba kuna competition nyuma yake.
Wanazo kabisa pale, una
Yaani unajua mchezaji akiwa
Au
swap tu pale
anajua yuko free ndo yeye, hata akicheza vibaya anajua muda wa kumtoa.
inawezekana labda bodaboda wetu wa Mikocheni hapa wakishua sijui kuhusu bodaboda wengine, lakini wa Mikocheni hapa
Usimfanye Dube a
Wanazo
wanao mashine ya kulipia
relax.
kabisa.
kwa kadi.
Jaribu kumanage muda kwa hawa wawili.
Basi tuendelee kutumia Visa Tembo Card, lakini vile vile tutumie ulinzi maridhawa kabisa kutoka kwa K4S.
Inawezekana unampenda sana Dube, lakini mpe Dube asilimia dakika 55, 60, huyu mpe 40.
Sema mimi nataka nitoe rai hapa
Mechi ijayo mpe 60.
Toa rai tuondoke.
kuhusu kupigiwa simu.
Yaani
Ndio.
Hawa watu wa mitandao hawa, hii
inanionyesha kwamba Moalin
Ndio.
mitandao ya simu.
bado hana uwezo wa kuwa
Kuna namba ambayo inapiga
Ikitokea
kocha mkuu wa
inaanza na
akapata hizo dakika na
Yanga.
09.
kawa hana impact yoyote,
Impact utaiona kwa sababu kila mchezaji anahitaji
Kwa sababu ashakuwa nayo
Waache kutupigia zile simu.
nafasi.
Na
tayari.
Na tushaiona anafunga fufani.
tukikata usipige tena.
Sasa mchezaji unampa dakika 2, dakika 2.
Kupiga usikia nyoka ni mnyama ambaye sijui. Na ni forward. Forward atagusa mpira saa ngapi muda huo?
Dakika ikiwa ni
Yaani Moalin bado
Namba 9.
40 sasa tunakwenda kiufundi kuangazia mechi
hayuko tayari kuwa kocha mkuu wa Yanga. Bado,
Umwamini na wewe.
ya Yanga
bado, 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 bado.
Yanga
dhidi
Kwa sababu ya
wanahitaji
ya Singida Black Stars.
Players management bado changamoto kwake.
Kocha amesema wanamkosa mtu fulani,
Hawezi kumanage vizuri wachezaji.
Du.
Yanga watafute kocha haraka.
lakini bado Hans, sasa ulitaka kuingia kwenye hiyo mechi, tuitazame
Na wao wako sokoni watafuta kocha.
mechi.
Yanga pia wanapaswa kujipanga sawa sawa kwa sababu ushindani watakutana nao.
Unajua sasa, unajua ilikuwa ni ghafla. Unajua mambo yanakujaga ghafla.
Sasa kamanda
Ni mechi nzuri.
Ulikuwa ambushed.
ulikuwa wapi?
Singida wana wachezaji wazuri. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wengi wazuri.
Unajua ndo mwisho wa siku tunasema hapa tumia sim
Amin Jaju
Ndio.
banking kwa ajili ya kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha.
amekwenda mpaka Ufaransa ligi 2.
Kwa mfano ukate tiketi ya kwenda Dodoma kutumia SGR.
It's not a joke, ni kwa sababu ana hiyo quality kutoka kwenye academy Senegal kwenda mpaka Al Hilal mpaka Ufaransa.
Sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kukufanya uende Ulaya kwa sababu wewe si unafanya
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi, na
maisha kitu chako cha maisha yako ya kawaida kila siku.
Ndio.
nadhani mechi ya Simba na Singida, Lamin Jaju aliwasumbua sana walinzi wa
Yaani unasafiri kwa kawaida kila siku. Lakini CRDB wanataka kuonesha kwamba hata kwenye routine zako za kimaisha hizo
Ndio.
Simba.
routine zinakupa maisha,
Sana. Kwa hiyo ni aina ya winga
Na nataka
zinakukumbusha maisha.
ambaye akiamua kutana hapa anaweza kukupa game nzuri.
nikuoneshe kitu hapa. Nimesha kusanya hapa nani?
Ukimtazama mtu kama Mosi Nduhumwe amekuwa na msimu bora
Alama za kutosha.
Alama nini?
sana, so far na
Point bwana.
Points za kutosha 2000.
mabao 8. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu amekuwa clinical mbele ya lango, anajua
Ambazo okay. Hizo
Hizi zina
jinsi ya kuscan nafasi
unaweza kuziconvert.
kwa sababu ni nyingi, muda wote kwenye draw inayokuja mwisho wa mwezi.
and then akishafika kwenye eneo husika anajua sehemu sahihi ya kuweka mpira.
Mwisho wa mwezi huu.
The confidence ambayo yuko nayo ndio inamfanya kufikisha magoli hayo yote.
Mimi huyo naangalia twiga pamoja na nyumbu pale Serengeti.
So ni aina ya mchezaji ambaye
Ni nyingi sana.
Yaani unaenda na twiga kuangalia twiga.
ukimpa nafasi anaweza kukuumiza muda wote.
Naenda na twiga kuangalia twiga.
Wapo akina Keyekeh ambao kwa sasa ni msimu wao wa pili kwenye ligi,
Si mchezo.
Mchezo.
tayari wanajua ni nini ambacho kinahitajika.
Ni wewe tu.
Unajua hiyo uliosema Richi kidogo imenivutia, ngoja na mimi nipande SGR, maana bado
Pipino amesajiliwa pale, ameingia moja kwa moja kwenye kikosi and he is doing brilliant
Hata mimi sijapanda.
Hujapanda SGR?
kiukweli. Kwa hiyo Gego pia
Na hiyo SGR ukiipanda ni nzuri.
kuna siku ile mlikuwa mnaenda kuzindua jezi, nilichelewa kidogo kuamka, kwa hiyo nikaikosa safari.
amekuwa na turn up kwenye mechi ngumu, tackling, interception za kutosha kwenye midfield.
SGR ni nzuri kaka.
Kwa kiukweli ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja utagundua kwamba
Kamanda, hutaki kuchelewa kuamka tena.
Sasa tunakwenda wapi sasa?
Singida wana kikosi kizuri sana. Lakini nadhani Yanga wanatakiwa kucopy na kupaste walichokifanya dhidi ya JKT.
Jana kabla ya Simba kucheza kulikuwa kuna michezo mingine ambayo ilipigwa.
Ndio.
Kwanza walionyesha mentality ya hali ya juu sana.
Lakini moja kati ya mechi ambayo jana kiukweli ilikuwa ni mechi ambayo ilizungumzwa sana na ilikuwa nzuri.
Baada ya kudondosha alama dhidi ya Dodoma, kila mchezaji alikuwa na uchu wa kuitetea bendera ya Yanga na nembo ya Yanga.
Ni mechi ya JKT Tanzania na Fountain Gate. Hii ni mechi ambayo JKT wanafanya comeback.
So kila mchezaji alihitaji kutoa performance 100%.
Walikuwa wanaongozwa goli 2-0 na Fountain, lakini baadaye wanasawazisha inakuwa 2-2.
That's why uliona vitu vinakuwa vyepesi zaidi. Na Moalin sasa hivi anahitaji timu
Goli la Paul Peter Kasunda, kama ndio umeliona?
Niliona,
yake irotate
Kila goli zuri alofungwa
nimeiangalia mechi.
zaidi, lakini inatengeneza mashambulizi kwenye pande zote kiwanjani.
msimu huu linafananishwa na la Chama.
Yaani ni goli zuri, ni goli zuri na unajua siku zote mtu
Nadhani walimu waliopita tulikuwa tunaiona Yanga ambayo iko more
Mike
anapofunga
vertical, wana ataki zaidi kupitia pembeni.
hujaiweka sawa hivi. Hicho kinani chekundu hakikisha kinakugeuka.
Mawinga, mafullback walikuwa wanahusika zaidi kutengeneza nafasi.
Hichi hapo kamanda. Geuza kidogo. Sio ukiangalia
Ni kwa sababu mwalimu aliyekuwepo alikuwa anacheza zaidi na washambuliaji wawili.
Kamanda hapo mwagika sasa.
Kuna muda utamkuta Dube na Depo. So ukiwa na hao washambuliaji wanahitaji service all the time.
Paul Peter kwanza ni mchezaji mzuri ambaye mimi binafsi nimemuona toka anaanza.
So crosses zilikuwa zinapigwa nyingi sana kutokea wide. Lakini ukimtazama Moalin mara nyingi sana anafanya kile ambacho Gamondi alikuwa anakifanya au anakifanya kitu ambacho Nabi alikuwa anakifanya, kwamba nitakuwa na
Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na conflict juu ya nani anammiliki kati ya timu ya Azam na jamaa yetu Juma Katabazi.
Ndio.
mawinga lakini muda mwingi
Unamjua Katabazi?
Namfahamu sana.
watakuwa shimoni, kama ni Pacome, kama ni Max pia Nzengeli watakuwa wanaingia shimoni kuungana na Alan Okello kutengeneza idadi ya namba 10 watatu.
Liston Katabazi anaitwa. Ndio. Goli lake la jana ni goli zuri. Yani there's no way, na nimeona watu
Nyuma yao kuna kiungo mmoja mzuiaji au viungo wawili wazuiaji, ita depend.
wanalifanyia comparison na goli la Chama.
Kwa hiyo na midfield 5 ambayo inaweza ku control game, lakini inaweza ku create nafasi kupitia katikati ya kiwanja.
Kwangu mimi yote ni magoli mazuri na huwezi kuyashindanisha kwamba eti goli hili ni zuri kuliko hili, hapana, yote yana display kitu kimoja.
Kama nahitaji creativity kwa maana ya ubunifu kutokea pembeni na mafullback wawili ambao wote ni hybrid.
Wachezaji ambao wanajiamini na wako katika ubora wao, na siku zote kufunga goli la acrobatic namna ile sio rahisi.
Ukimwangalia mtu kama Kwaso Tola yao, ingawa sijajua kama anarejea kwa sababu mechi ya juzi alionekana kama anachechemea kidogo.
Timing, yani kila kitu lazima ukifanye kwa usahihi mkubwa. Kwa hiyo yote ni magoli mazuri, na nimeona msimu huu
Na tujapata taarifa kutoka kwa club.
Yes, maybe watakuja watuambie, lakini kiukweli
kunaweza kukawa na kinyang'anyiro kidogo
Au labda kama ingekuwa
wanamhitaji
kwenye mbio za
ni serious
Yao.
goli bora, kwa sababu ukiangalia kwa mfano goli la kona lilo,
issue wangetaarifu umma.
Yes, wanamhitaji Yao kwa sababu Yao kwangu mimi
kuna magoli mawili ya kona tumeyashuhudia.
Lakini kuna goli la yule mchezaji wa
naona ni miongoni mwa mafullback ambao wamekamilika kwenye ligi yetu.
Christopher Tebandeke.
Kuna ile la
Yaani anaweza kuiaffect
Nigeria anaitwa Messi sijui
Tebandeke.
maboksi yote mawili.
wa Kuna
Defensively ni mzuri, going forward akivuka
Fabrice Ngoy.
yule anaitwa nani yule Nigeria jina lake?
mstari wa katikati, nadhani kwenye ligi yetu unaweza ukamcompare na Kapombe, yani
Wa timu gani?
Anacheza Fountain Gate.
kuwa effective kwamba anaweza kupiga high crosses, anaweza kupiga cutback,
Juzi alifunga goli zuri sana, alidribble kutoka mstari wa kushoto. Henry.
Yamepita
Yeah,
lakini vitu vyote vinakuwa sahihi.
yote.
nimeliona hata hilo. Kwa hiyo kuna magoli mazuri yanafungwa.
Then una Boka ambaye pia naye ni hybrid fullback, muda wote yuko
Na hata jana ametoa
Asi na wewe nani yako
juu zaidi. Kwa
assist
mic yako
hiyo
nzuri sana,
haijakaa vizuri.
creativity ya pembeni sasa hivi kwa upande wa Yanga
alidribble akatoa pass.
Hapo nisikie vizuri.
haihitaji zaidi mawinga. Mawinga watacheza zaidi
Geuza microphone
Anasikika.
shimoni, lakini haihitaji kuwa
iwe kama yako.
Anasikika.
na mafullback ambao
Hapo unanisikia?
Hapo nakusikia.
watadumisha upana pembeni zaidi.
Sawa. Nilikuwa nazungumza kwamba vijana wameamua.
Then wewe Dube, hakikisha una attack
Ndio.
Vijana wameamua, wanatia magoli kweli kweli.
mipira yote ambayo inakuja kwenye box. Kama ni penetration kutoka katikati ya kiwanja
Na
Msimu uliopita kama kungekuwa na tuzo, kuna yule dogo mmoja yule nani anaitwa Saleh Bwenzi.
au kama ni crosses ambazo zinatoka pembeni, hakikisha unaziattack vizuri. Nina uhakika
Selebwenzi
Kwangu mimi ndo
kwamba Yanga leo watapata nafasi.
wa Mashujaa sasa hivi
goli zuri alifunga msimu uliopita.
Unajua kwa sababu gani?
atapata matokeo
Mimi
kiukweli
Ndio.
nafasi
ya kufanyaje sasa?
bao la Paul Peter Kasunda nimeliona.
nafasi za kufunga mabao.
Ni bao zuri sana.
Kwa sababu ukitazama mechi za Singida, tazama mechi ya Singida na Coast, tazama mechi ya Singida na Mungo, even hata mechi ambao walishinda dhidi ya Mtibwa, ni Mtibwa walikosa ile quality.
Ukitazama cross ilivyopigwa na jinsi ambavyo ali connect. Lakini tazama wakati ana connect mgongo ulikuwa wapi? Mgongo uko,
Lakini Kwenye
Yeah.
Mm.
transition wakipoteza mpira wanatakiwa kurudi.
Yani Chama alianza kumove baada ya kusensi Panzu atachopu mpira,
Mara nyingi sana wakikutana na timu ambazo zina attack na watu wawili
Mm.
na wakati ana move kwa kasi mpira umefika, kwa hiyo inabidi ajump hewani aunganishe,
pembeni, wale mafullback muda mwingi wanakuwaga isolated, kwa sababu mawinga wawili wa
Mm.
na wakati ana jump mgongo haulitazami goli, mgongo
Singida mara nyingi sana wanachelewa kwenda kuwasaidia mafullback. Yaani ukimwangalia
Yaani
umetazama upande huu,
Mosi, ukimwangalia Lamin Jabi, muda
kama alipiga kibao hivi.
yani mgongo
mwingi hawatrack
Haikuwa acrobatic
umetazama upande huu,
back kuwasaidia
ya kawaida kama hizi nyingine.
mgongo
mafullback wao.
Mm.
umetazama kibendera cha kona
Kwa hiyo timu ambayo ina attack kupitia
Mm.
na the connection.
pembeni na watu wawili kwa maana ya fullback na winga, kwa mfano kama Yanga, tuseme labda Boka amepanda na
Yani kiukweli mi bao la Chama yamefunga mabao mengi, lakini bao la Chama wow, yani,
Mm.
Pacome amekwenda
ingawa
Mm.
kuattack channel ile,
naamini
Mm.
ina maana fullback wa Singida
hatachukua tuzo ya Puskas
Yeah,
atajikuta ni mwenyewe, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza
kwa sababu
Puskas noma sana.
kudefend dhidi ya watu wawili.
kuna bao limefungwa na jamaa kutoka CSKA Sofia
Vivyo hivyo hata kwenye upande mwingine. Kwa hiyo Yanga nadhani
Mm.
ya Bulgaria anaitwa Pedrita, Alejandro Pedrita.
wanatakiwa kuyatarget zaidi maeneo ya pembeni, kwa sababu ni maeneo ambayo Singida
Mm.
Naamini lile ndo bao la Puskas.
wanaacha mianya mikubwa sana, lakini mawinga wao hawawezi kutrack back
Ile scorpion kick.
No, sio Scorpion.
kila wakati kuwasaidia hao mafullback wao.
Yenyewe ni acrobatic.
That's why inakwambia
Sijui kama
Ah, yeah,
nafasi itapatikana
umeiona.
naikumbuka, yeah, niliiona.
kwa upande wa Yanga kuweza
Na kuna hii ambayo ilipigwa kwenye shirikisho.
And then kuna
kufunga mabao.
Lakini Hans, kuna mtu alipiga scorpion.
I think ukiniuliza Bwana Juma, ni mechi ambayo natarajia kama nilivyozungumza
bao la nani? Adagula.
Ile alipiga nyuma ya mstari wa katikati ile.
jana, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la
Bao la Adagula mzee.
Kuna goli pia wiki ile ile ambayo
sindano kuliko Yanga kupoteza mechi ya leo.
Okay.
Chama alifunga ile goli.
Mm.
Kuna moja wapo kati ya vitu viwili ambavyo haviwezi kutokea.
Nadhani siku 3 au 4 baada kuna goli lilifungwa kwenye Turkish League 1.
Ndio. Cha kwanza ni kuwaona Singida wakishinda mechi 4 mfululizo walifunga nani,
Sikumbuki kwenye ligi, lakini
Uche, bao la Uche,
Mm.
ni ngumu
nadhani
kama ni Uche ni bao kali sana,
sana hicho kitu.
Magoli mengi yamefungwa na
Lakini kitu kingine kigumu kutokea ni kuwaona
bao la Uche
nafikiri hata miezi
Yanga
hatari sana.
miwili iliyopita kwenye Botola Pro
wakipoteza mechi 2 mfululizo.
Mm.
kuna jamaa alifunga kwa kutumia Rabona style na yani sio karibu na goli, ni
It's impossible kwa hicho kitu kutokea. Katika hali ya kawaida
Naikumbuka ile.
umbali wa mita 30 sio 35 kutoka golini.
Singida idadi kubwa ya mechi ambazo wameshinda kwenye ligi msimu huu kwa mara ya kwanza ni hizi mechi 3 mfululizo ambazo wametoka kushinda hizi za mechi zao 3 za mwisho.
Kwa magoli mengi anafungwa, lakini nafikiri kwa Paul Peter nilimwona hata Felix ameposti Paul Peter amefanya yale majaribio msimu huu kama mara 4.
Lakini Yanga nao sio kwamba baada ya kupoteza ile mechi walicheza tena mechi
Okay.
No, mimi
nyingine.
Yani sio kama ni kitu ambacho
nazungumzia kwenye ligi.
Kwenye ligi, okay.
kinakuja, inaonyesha ni kitu
Ndio.
I'm speaking strictly
ambacho anakifanyia sana
Okay, kwenye ligi.
kwenye ligi tu.
kazi.
Ndio.
Mechi ya mwisho Yanga amepoteza kwa Dodoma.
Na katika majaribio yake yote jana ndo amefanikiwa.
Hutegemei vyovyote vile iwezekanavyo kwamba Yanga anaweza akafanya makosa.
Mimi nimelipenda sana pia goli la jana kutoka kwa Peter kwa sababu yani ile move ama build up ya lile goli ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu JKT
Hii mechi ya leo wanashinda na naamini watashinda with a statement. Wanaweza wakashinda goli 4, goli 5, I believe.
5 tena kamanda.
Inawezekana.
anataka kukifanya.
Hadi 5.
Na unajua JKT msimu huu Juma
Inawezekana. Singida wamekuwa na wana concede magoli.
Lakini consistency kwenye
amekuwa na changamoto nyingi
Ndio.
fomu ya Singida kwenye michezo mitatu minne iliyopita.
kwenye namna ambavyo wanazuia.
I agree with you.
Fountain walifunga magoli mawili mazuri kwangu mimi.
Ndio maana nakwambiaje?
Of course hatuwezi kuyazungumzia kwenye ukubwa
Ni ngumu kuwaona Singida wakishinda mechi 4 mfululizo.
Na ni ngumu
Yaani
kama ambavyo tunazungumzia goli la Paul Peter ama
kuona Yanga akipoteza michezo miwili mfululizo.
nyingi ambazo wanaweza kushinda ndio hizi ambazo tayari wameshashinda.
Chama ama Fabrice. Unajua hata Fabrice Ngoi msimu huu amefunga acrobatic.
Kama nafunga acrobatic pia. Mm.
Lakini nilipenda goli la kwanza la Fountain, goli la pili umetoka kumtaja David Henley.
Assist nzuri sana.
Yes, ni mchezaji ambaye nilikuwa nazungumza naye na akaniambia yeye career alianzia kucheza pale pale Nigeria, baadaye akaenda kufanya majaribio nchini Hispania, Elche.
Mm. Mm. Mm.
Amefanya majaribio mambo ya kwenda sawa sawa, baadaye akarejea Nigeria ndo akaja hapa.
Sawa.
Of course ukimtazama ana miaka 20 na kitu.
Ana miaka mingapi? Mm.
Ukimtazama hivi unaona kuna mchezaji ndani yake. Yaani katika wageni ambao Fountain Gate waliwaleta msimu huu, David Henry ni mchezaji.
Yeah, bonge la mchezaji. Wale wa Nigeria watu waliwacheka sana walivyokuja.
Akiwemo Ashirafu.
Umenielewa? Yes, kuna yule mwingine Obinawara yule fullback wa kushoto.
Ndio.
Yule nafikiri naye ni Nigeria. Ni mchezaji mzuri sana.
Mm.
Lakini kipindi cha pili walikuja kureact JKT Tanzania. JKT ni miongoni mwa timu ambazo wana wachezaji wengi wazuri. Nafikiri tu ni mwalimu bado hajapata ile balance sahihi ya kupunguza hatari kubwa ya kuruhusu kufungwa na kutengeneza hatari kubwa ya kuwafunga wapinzani. Kwa hiyo so far kutazama goli la Paul Peter kiukweli ilikuwa goli miongoni mwa magoli bora sana msimu huu.
Kabunda pia alifunga goli zuri sana jana mapema kabisa na Mungu akiwa anacheza dhidi ya Mbeya City.
Mm. Sema sasa kabla tujatoka hapo,
Ndio.
Sema hata bao la kuchomoa la Mbeya City umeliona?
Yeah.
Goli lao lilikuwa zuri.
Oa, bao kali pia lile.
tutakuja kuangalia hapo. Tutakuja kuangalia. I mean, kuna mtu mmoja anaitwa Saleh Karabaka msimu huu.
Ndio.
Kuna sababu yoyote ya kutokumweka kwenye player of the season contender na hata kwenye kikosi cha msimu huu? First 11 ya msimu.
Yeah, kumweka kwenye kikosi cha msimu tusubiri.
Amefikisha mabao 9 nafikiri msimu kwenye ligi.
Yeah, of course.
Mm.
Kumweka kwenye kikosi cha msimu tunapaswa kuwa na subira zaidi msimu utamatike, kwa sababu kuna ushindani kwenye nafasi yake.
Why?
Yes, anatoa hiyo performance na tunazungumzia magoli 9.
Mm.
Lakini Karabaka pia
Karabaka na mabao 9 sio 6.
Yeah. No, I think anafika kwenye
no, hajafika 9.
6 na mabao 6.
Amevuka 6, ashavuka.
ashavuka 6, nafikiri kama yuko 8 hivi.
Ana mabao 6.
Kama sio 8 7 hapo 9.
Ana mabao 6.
Kwenye hii ni kukata.
Tuangalie ili tuiweke sawa.
Hebu angalia hapo Hanse. Mm.
Mabao 6.
Ana mabao 6.
Hajawa na mwendelezo mzuri.
Mm.
Yaani alivyoanza hapa katikati, kiwango chake kama kilikuwa kina au performance zake zilikuwa zina changamoto.
Lakini baada ya hapo naona sasa hivi anarejea, lakini sio katika kasi ile ambayo alianza nayo mwanzo. Hata kwa Paul Peter na yeye. Paul Peter alianza kwa kasi sana. Nafikiri
Lakini sometimes performance ya timu kama timu inaathiri hiyo.
yes, lakini JKT ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza sana nafasi. Ukitaja mchezaji bora kwangu mimi wa JKT msimu huu, nitakwambia Paul Peter, kwa sababu Paul Peter kwenye mashindano yote hakuna mtu ambaye anamzidi mchango wa magoli ndani ya timu ya JKT.
No, yeye alichokisema nani, alichokisema Rich ni kwamba Saleh Karabaka anapaswa kuwa contender.
Contender.
Sio outright kwamba yeye ndio awe mshindi.
Na performance.
Yeah, of course inawezekana
Na nani ambaye anaweza akawa ni mshindani wake mkubwa mpaka hiyo
Sema mimi
kwenye hiyo nafasi.
nafasi ya winga wa kulia nafikiri?
Kuna Libasse, lakini pia na watafuta kwa tabu bado.
Lamine Jarju.
Unajua Lamine Jaji amezungumziwa kwa sababu kuna performance alizitoa kwenye baadhi ya michezo mikubwa, lakini hana mwendelezo.
unajua Bwana Rich, Bwana Rich, unajua mimi huwa najiuliza.
Okay.
Yaani timu zetu na zaidi Simba wana shida gani na kuwaamini vijana na kuwapa nafasi? Yaani unaona Karabaka anachokifanya, una Simba hakuwahi kupata hiyo nafasi ya kuonyesha kitu alichokuwa nacho.
Alikuwa Simba.
Pamoja na performance aliyoionyesha, utashangaa mwishoni mwa msimu anaachana naye moja kwa moja, afu ndio hivyo amemsaini Chobwedo. Na ukiangalia performance ya Chobwedo na Karabaka msimu huu, Karabaka amefanya vizuri kuliko Chobwedo, kwa sababu hata namba zenyewe zinafanyaje?
Zinazungumza.
Zinazungumza. Lakini watu wanaona hapana, Karabaka wewe kama ueleweki, tuenda kumleta Chobwedo. Chobwedo naye akija miezi 6 wanaachana naye, wanamtoa kwa mkopo. I think Karabaka anahitaji kupata nafasi ya pili Simba. Na hata kwa Mashaka.
Na
Kwangu mimi hakukuwa na haja ya kumpeleka Mashaka kwa mkopo, alafu ukamleta yule nani mwanini Mwangosi.
Mwangosi.
Yaani unajua Mashaka msimu uliopita kafunga mabao mengi muhimu na hususa ile raundi ya kwanza kama unakumbuka.
Kabla injury.
Ni mtu ambaye alihitaji kuaminiwa zaidi. Ukijaribu kumkompea Mwangosi na Mashaka, ni wachezaji wawili tofauti. Yaani Mashaka anaonekana ana zile sifa za kuwa mshambuliaji kuliko Mwangosi. Kwa sometimes decision making ya viongozi inakuwa kuna muda mazoea, yani kwamba huyu tushamzoea, yani tumemzoea yani. Lakini vitu haviendi hivyo
Au mazoea kusajili kama
mimi nakubaliana na Hans kwa 100% kwamba kuliko kuongeza mchezaji ndani ya timu unaenda kuingia gharama nyingine.
kabisa.
Tayari una mchezaji ambaye ulishatumia fedha kumsajili na umemtoa kwa mkopo kwenda timu ambayo ukimfanyia kama wanamfanyia monitoring, wanamtazama sasa hivi. Kama Karabaka alikuwa hana ushawishi wa kuendelea kuitumikia Simba, inawezekana ushawishi umeongezeka.
Na unachokisema George huko, wewe na Hans wote mko sahihi. Na hata tukirudi kwenye kitu alichokisema Hans mwanzoni wakati tunaanza kipindi hapa, kama mlimzingatia, alisema kwamba kuna wachezaji wanaweza kuachwa, kama kamtaja Kante pamoja na Maema na Loemba.
Maema na Loemba.
I can understand kuachwa kwa Maema, lakini kwangu mimi itakuwa ni makosa makubwa kuwaacha Loemba pamoja na Kante, kwa sababu unasema kwamba unahitaji na namba 6 mwingine, lakini tayari unaye Kante. Kwa hiyo huyu mwingine utakayemleta hakuna guarantee kwamba, yani kuna urahisi kwa huyu ambaye yuko ndani ya timu kuimprove kuliko kumleta mtu mwingine ambaye ataanza moja. Lakini mtu kama Loemba pia he is a very good player, na the fact tu kwamba haanzi mechi doesn't mean kwamba inabidi umuondoe.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwenye decision making zao za wachezaji nani aondoke nani aje, kumekuwa na hiyo changamoto hata msimu huu imeonekana.
Dakika ni 19. Asante wote, akiwemo pale Christina Masenga yuko na sisi, Selina anasema mambo ni matamu zaidi kwenye bonge la radio. Asante Alamun Aule, asante zaidi ukiwa na Jimmy Gerald pale. DJ Misosi yuko na sisi akifuatilia kwa ukaribu na James Ruben, big up sana, inapendeza sana. Show namba 1 Tanzania. By the way, watu wasikilizi radio zingine jamani. Radio zingine fungeni tu kabisa kabisa. Watu wanasikiliza radio moja tu hapa Tanzania hivi sasa.
salimiwa sana ndugu yangu na ndugu yako.
Nadadi. Dakika ni 19 sasa. Mechi zinapigwa tena leo mzee.
Yeah, mechi zinapigwa. Kuna mic umewasha mzee wangu hapo. Zima ile ya simu.
Mwananchi vipi mwananchi?
Okay.
Hii hapo.
Why?
Yeah.
Mwananchi vipi mwananchi?
Ndio tunakwenda huko. Leo Yanga Afrika wanaingia tena dimbani na Simba nao, unajua Simba nao kama kule kileleni, unajua Hawajapazoea sana muda mrefu.
Wakiwa kileleni inakuwaje?
Wanatetemeka na unaweza ukasikia sasa hivi wanawashwa wanataka washuke.
Hawajapasa.
Wajapazoea sana Simba. Ni muda mrefu sana Simba walikuwa wanakaa kileleni, lakini ndio wameshakaa. Sasa leo Yanga Afrika wanacheza dhidi ya Singida Black Stars. Hii ni mechi ngumu na nzuri ya kuitazama leo. Kwenye laini ya simu tunakwenda kuzungumza na coach ambaye anakaimu nafasi kwenye timu hiyo ya Singida Black Stars, si mwingine ni Muibu Kanu. Mimi ni rafiki yangu huyu, napenda kumuita Muibu Kanu Biavanga. Leo sawa, lakini si alikuwepo pale anakaimu au ameondoka kwenye timu?
Cha manake alikuwa na kaimu.
Kocha wao ni nani?
Si Papi Kimoto.
Papi Kimoto. Okay, kwa hiyo ni msaidizi.
Labda.
Kocha wa mpira Muibu Kanu,
Naam.
habari za asubuhi.
Salama za leo ndugu yangu.
Bwana, mimi niko mzima kabisa na tuko na wewe live hivi sasa kupitia Crown Sports ya Crown FM.
Ndio kaka, karibu.
Asante. Leo mna mechi ngumu sana dhidi ya mabingwa tetezi Yanga Afrika. Unaweza ukatuambia kwamba leo mnakwenda kuwakabili vipi Yanga Afrika na hasa majibu yako yaegemee zaidi kiufundi?
Sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na kila kitu kiko kama tulivyokipanga, wachezaji wote wako sawa. Mimi kama kocha na benchi langu la ufundi kwa ujumla tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia ligi inaelekea ukingoni na mechi zimebaki chache. Target ambayo tumekabidhiwa so far tuko vizuri, lakini bado hatujajihakikishia zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Yanga, ni moja kati ya timu nzuri. Ukiangalia squad yake, striking force yake wanapokuwa wanaenda kushambulia na hata inavyojilinda pia once inapokuwa haina mpira kwenye transitions, ni moja kati ya timu nzuri, lakini pamoja na uzuri wake huo bado kuna mapungufu ambayo na sisi tunayaona kwamba wana madhaifu. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kujilinda na uzuri wao, lakini tunaenda kuwashambulia kule kwenye madhaifu yao ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tunaomba Mungu tusaidie tufike uwanjani, basi twende tukatimize kile ambacho tunakikusudia kama timu.
Mna wachezaji wenye majina lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kushindana. Tutarajie timu yenu leo ama timu ambayo mnakwenda kuanzisha kupishana na Yanga, Mwalimu Kanu, ama bado mnakwenda kwa kuheshimu zaidi Yanga na kuachia asilimia kubwa ya mchezo wa utawale?
Yeah, kama nilivyozungumza Juma, na bahati nzuri redio yako ni moja kati ya redio ambazo zinasikilizwa sana. Kwa hiyo mengine yabaki kama silaha, kwa sababu naamini Yanga ina watu wengi ambao wanasikiliza redio, wanasikiliza michezo saa hizi kati ya redio pendwa hizi. Kwa hiyo na mimi nisiwashtue wakaona shida yao iko upande gani, wakaenda kuifanyia kazi mapema vyumbani. Kwa hiyo acha tukutane uwanjani KMC, tutakutana na ile surprise package ambayo tumeiandaa. Wao naamini watakuwa wametuangalia vizuri, wameona tunavyocheza na sisi tumewaangalia vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha ambaye atakuwa amepanga mipango yake vizuri, amezichanga karata zake vizuri, kwenye selection ya kikosi kitakachoanza, nani atakuwa amefanikiwa, basi ni uwanjani. Na sisi tutakwenda tukiangalia wamekuja na mbinu gani kwenye dakika 5-10 za kwanza, na tutaona namna gani ya kuzikabili na kuweza kubadilisha na sisi system of play, mwisho wa siku tuweze kuwabiti na kupata pointi 3.
Hamjawahi kuwa na rekodi nzuri mnapocheza dhidi ya Yanga. Vipi unaona kabisa mnaweza kuvunja rekodi hiyo ya kufungwa mechi nyingi zaidi na Yanga ama bado ni 50 kwa 50?
Kwenye makaratasi kocha hakuwa mwibukano, labda nilikuwa kwenye positions nyingine, lakini kwa sasa kama wanavyoonekana kama kocha mkuu, na mimi nahitaji kuweka alama zangu ambazo zitakuja kuonyesha hayo yaliyowekwa. Rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa na rekodi zipo kwa ajili ya kushikiliwa, rekodi ziendelee kuwa hivyo. Lakini kwangu mimi ni mtu ambaye nahitaji kuona navunja records ambazo zimewekwa ili niweze kuweka na mimi alama zangu. Kwa hiyo sitegemee kuona hayo. Kikubwa ni huu ni mpira na lazima tuheshimu. Kwa hiyo yale ambayo tumepanga, homework ambayo tumefanya kiwanjani, mazoezi ambayo tumeyafanya mimi na wasaidizi wangu niliokuwa nao, imani yetu ni kwamba tunakwenda kufanya kizuri. Nimepata ushauri mzuri kutoka kwa meneja mkuu Papi Kimoto, na tumeshauriana vitu vingi vizuri ambavyo imani yetu tunaenda kufanya vizuri siku ya leo.
Tutarajie mabadiliko yoyote ya kikosi kwa sababu mna wachezaji wengi pia Big Singida Black Stars?
Imani yetu ni kwamba kwenye first 11 yetu mtu ambaye tunamkosa leo ni Khalid Aucho. Huyo direct hatakosekana kwa sababu amepata red card kwenye mechi ya FA pale Tanga, lakini kila mechi ina approach yake. Kuna nani ambaye tumeona kwamba atatufaa zaidi kwenye mechi hii dhidi ya Yanga, tutamweka kikosini leo. Kwa hiyo ni yale yale niliyozungumza kwamba redio yako inasikilizwa sana. Kwa hiyo naposema nakwenda na kikosi hiki, automatically unampa mtu wa namna ya kufanya. Si siku hizi mpira Juma, hakuna secret. Unaweza ukazungumza kwamba naenda kikosi kile, si lazima ukafanya mazoezi kwenye kiwanja. Hata dressing room tu ukaongea kwamba anacheza huyu Juma hayo, anacheza striker Juma hayo ni mzuri kwenye aerial balls, Juma hayo ni mzuri kwenye unapomwachia nafasi ya pigi. Kwa hiyo once anapopata mpira twende tukablock, tusimpe hata nafasi ya kuweza kupiga shuti golini. Kwa hiyo automatically umeshampa mtu mbinu ya kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi na kikosi ambacho kinaanza kitatangazwa saa moja kabla ya kwenda uwanjani kama kanuni na taratibu za mpira zinavyosema. Kwa hiyo acha tuende hivyo, na mwisho wa siku nani anaanza, nani atakuwa substitute, hayo yatajulikana ndani ya muda wa saa moja kabla ya kwenda kiwanjani.
Basi asante sana Muibu, na tunawatakia kila laheri kuelekea katika mechi yenu ya leo.
Nakushukuru sana Juma, karibu sana.
Haya, asante sana. Tutamtafuta pia kocha wa Yanga hapa kama tutampata, tuzungumze naye pia na watu wa Yanga tujue wamejipanga namna gani, wanakwenda bila Khalid Aucho Hans kwenye mechi ya leo, manake ni pengo moja kwa moja. Aucho hayupo na ni mmoja wa wachezaji ambao ni wa kutegemewa kwenye kikosi.
Yeah, ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Singida, ingawa hajawa na wakati mzuri sana kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini kwenye mechi kama hizi kubwa unahitaji kuwa na wachezaji wako wote, na hususan mtu kama Khalid Aucho ambaye ana experience na anajua vizuri Yanga. Ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kuwa motivate vijana kiwanjani, anaweza akadictate tempo ya mchezo, anajua muda wa kuwarudisha wenzake wa defend, anajua muda wa kuwa release wenzake waende mbele ku attack. So ukimkosa mchezaji kama huyo, kuna namna inakuwa ni pigo. Kwa hiyo inabidi mwalimu aangalie sasa hivi akina Gego, Keyekeh, Pipino, Linda Mtange, hao ndio inabidi watengeneze midfield 3 ambayo itakwenda kukabiliana na Yanga. Sitaki kusikia Yanga akishinda mechi leo watu wanasema ni familia.
Ndio.
Huo msemo sitaki kusikia.
Kwa nini hutaki kusikia?
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Huo msemo nimekuwa nausikia sana, Yanga akicheza na Dodoma, Yanga akicheza na Singida. Lakini juzi wote tumeshuhudia kilichotokea Yanga dhidi ya Dodoma.
Ah, okay.
Wote si tumeona jamani.
Yanga alifungwa 3-2.
Yanga kafungwa mabao 3 na Dodoma.
Unajua swala la ufamilia kwa muktadha ule ambalo linasemwa, of course hakuna mtu mwenye ushahidi kwamba watu wanapanga matokeo. Kwa hiyo you cannot substantiate. Lakini pia hao wenyewe ambao wanasema hivyo pia mechi moja tu haiwezi kuondoa hiyo issue ya ufamilia, kwa sababu hata zamani, kwa mfano kwenye mipira ya zamani, Mwanza kulikuwa na timu Toto.
Yeah.
Toto alikuwa na kuwa associated na Yanga. Lakini kuna wakati ulikuwa ukiwakuta Toto wana kitu chao wanatafuta, kwa mfano wanataka kushuka daraja, kuna siku Yanga akishai kufungwa goli 3. Zamani pia Coastal Union alikuwa anatajwa kwamba ana association na Simba.
Si haijaisha hiyo, kwani iliisha sasa?
Umeelewa?
Lakini mbona walikuwa wamemkazia jana?
Lakini kuna wakati wanakaziwa.
Si ndo nasema haijaisha, ipo.
Umeelewa?
Mimi kwa sababu jana yenyewe Jeff bila quality ya Simba na utashi, ile game Simba anadondosha alama, kakaza.
Ni kweli.
No, yani na quality yao vile vile wangeweza kuangusha.
Yaani sasa hivi kilichokuwepo sasa hivi Jeff,
In terms of football wangeweza kuangusha.
mimi Jeff nachotaka sasa hivi tuamini ni kwamba timu ikishinda quality imeamua.
Of course, of course.
Quality, kwa sababu katika moment kama hii ambayo Yanga anataka ubingwa, kama Dodoma angekuwa ni familia, hakuna namna Dodoma anaenda kumfunga Yanga, angemwachia.
Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.